Wakisii in the house, mumefanya jambo la maana sana. Baada ya ndugu zetu kutoka Ol Kalou kuwakilisha Kenya nzima kwa kumkataa Rais William Ruto na chama chake cha UDA kwenye uchaguzi mdogo uliokamilika upande wa Ol Kalou. Sasa ndugu zetu kutoka upande wa Kisii wamefanya jambo. Najua nilikuwa nimefikiri mbona wametulia hivi bana. Kumbe walikuwa wanajipanga kufanya jambo ambalo litawaacha Wakenya vinywa wazi. Mtazamaji wangu, ulikuwa umefikiri kwamba umeona mingi au umeona yote. Mimi pia nilikuwa nikijiuliza ni lini Wakisii waligeuka kuwa watulivu kiasi hichi? Ni lini? Sasa kuna kitendo ambacho wamekitenda hapa. Hili lilitokea mahala fulani katika kaunti ya Nyamira ambako Raymond Omollo ambaye ni Principal Secretary wa usalama wa ndani pamoja na waziri wa kawi ukipenda Opiyo Wandayi na wabunge wengine wanaounga mkono serikali ya mseto, ukipenda serikali ya broad based government, walitarajiwa kufanya kampeni za kumuunga Rais William Ruto mkono. Unajua ni nini ambacho wananchi waliweza kukifanya pale katika kaunti ya Nyamira? Waliamua kutoroka na tent, ukipenda hema, walitoroka nayo. Sasa baada ya vijana kupokea mgao wao, ukipenda hela, vijana hawa waliamua kuondoka na hema walilokuwa wameketi ndani yake, wakilibeba barabarani hema hili. Mtazamaji wangu, walikuwa wanaendelea kuimba nyimbo za one term. One term. Walienda kwenye mikutano wakapewa pesa, wakaamua kutoroka na hema. Wanapita barabarani wakiwa na hema wakiimba one term. Hema hili walilipeleka mpaka kwa boma la mmoja wa wanaotaka nafasi ya uongozi anayemuunga mkono anayeunga mkono upinzani, ambapo vijana hawa walidai kuwa hema hilo litatumika kwa mikutano yao ya kila siku kupanga mikakati ya kumkataa William Ruto. Wakenya tumeona mengi ya kutosha sasa. Tunaomba uchaguzi wa 2027 ufike haraka ili wananchi wafanye maamuzi yao.
One term, Ruto must go.
Ulikuwa umefikiri kwamba umeona mengi. Ndiyo hayo. Wakisii wameamua kufanya jambo la maana sana, na wao wameamua kujiunga na Wakenya wenzao. Wacha nikwambie mtazamaji wangu, hii serikali namna ambavyo iliweza kupigiwa kura 2022 kwa upendo, na ukiona namna ambavyo wananchi wameweza kugeuka, ni kutokana na kwamba mateso ambayo wanayapokea kutoka kwa hii serikali hayatawafanya waweze kutulia. You know, in 2022, let me tell you, Rais William Ruto alipiga kampeni za kusema kwamba kwa sababu yeye alianzia kufuga kuku, alianzia kuuza mayai, anaelewa shida za mwananchi wa hapa chini. Rais William Ruto at one time alijiita hustler, akisema kwamba yeye ndiye anaelewa matatizo ambayo yanawakumba wananchi. Tunajua kwamba mtu kukuwa deputy president kipindi hicho alikuwa ni tajiri, lakini yeye akajiita hustler na akaita Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, Gideon Moi ambao walikuwa wameungana pamoja eti kwamba wao ni madynasty ambao wanataka dynasties waendelee kukula. Akasema kwamba iwapo mama mboga wangetaka wafanye biashara zao vizuri, customers wajae, wapigie serikali ya hustler kura. Na wananchi unajua waliona matumaini kwake William Ruto. Let me tell you, 2022 haungewatoa Wakenya kwa William Ruto. Ask me, haungewatoa Wakenya kwa William Ruto bana. Alikuwa anajaribu kuongea hivi, unasikia akina mama wanauliza hustler anazungumza nini? Mtu wetu anazungumza nini? Alipoingia madarakani bana, kumbe watu usahau. Amefanya maisha yamekuwa magumu, and most of those people ambao umeona wamebeba hiyo hema hapo, mtazamaji wangu, ni wale ambao wamemaliza shule between 2019, 2018, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024. Rais William Ruto unajua alikuwa amewaambiaje? Vijana hawa ambao walikuwa kwenye vyuo vikuu na macolleges mbalimbali wakimpa kura atawaundia ajira. Kila mwaka alisema ataunda kazi milioni 4, milioni 4. Hizo kazi hamna. And by the way, kuna zile kazi ambazo Rais William Ruto alikuwa anasema kwamba sijui ametembea Germany, ameunda 400,000 job opportunities. Kuna kazi zingine ambazo Rais William Ruto alikuwa amesema kwamba ametembea Marekani, ameunda job opportunities 500,000 za online digital. Hizo kazi zilienda wapi? Vitu kama hizi ndizo zinafanya wananchi wanakasirika na Rais William Ruto. President Ruto kipindi kimoja aliambia vijana kwamba ninataka niweze kuwajengea digital hubs, niwawekee wifi, kazi yenu utakuwa unafinya tu kompyuta inatoa hela. Unafinya kompyuta unafanya kazi zako online, kompyuta inatoa hela. Mpaka Rais William Ruto aliwaambia eti hakuna haja ya kutoka Kenya, utakuwa unakaa hapa Kenya Taptengele, kama unakumbuka hilo jina, utakuwa unakaa hapa Taptengele unafanyia Wamarekani kazi, unapata pesa. Hiyo ilikuwa ni jambo zuri. Kufanyia Wamarekani kazi hiyo ni jambo zuri bwana, kwa kompyuta unafinya finya hapo na wafanyia kama ni homework. Lakini nao the president alikuwa anawadanganya wananchi. He did not implement those speeches. Vijana hao wako na familia za kulisha. Vijana hao waliona jinsi ambavyo wazazi wao walikuwa wanahangaika kuwapeleka shuleni, na wao wanataka angalau waajiriwe wapate mshahara, angalau wasaidie wazazi wao na wazazi wapate matunda ya kuwafundisha watoto wao. Lakini sasa hawa vijana wako tu kazi hamna. Unataka kuniambia eti kwamba watafurahia? Hakuna siku. And that is the reason as to why wananchi wanapotea na hema, wanapotea na tent. Number two, vijana hao wamekasirika kwa nini? Pesa ambazo wanapewa ni za mlipa ushuru. Badala ya hizi pesa kufanya kazi kama vile kuunda barabara, kuteremusha gharama ya maisha, hata angalau kuwekea mafuta subsidy, ruzuku ili yateremke bei yake. Wamechukua pesa, wameweka in stock, wanawapea wananchi ili kuweza kuhakikisha kwamba wawapigie kura na kuwasikiliza. Wananchi wameamua bwana, leta pesa tukule, ila maamuzi ni yetu. Watu wa Kisii bana, mmefanya jambo zuri, mmeelekeza wananchi mwelekeo ambao wanapaswa kuchukua. Pesa ni zenu. Pesa zikikuja, I cannot advise you tu kwamba mkatae pesa. Wakileta pesa, chukua, kula bana, enda nunua unga.
Ukule bana, hizo pesa ni zenu. Usikatae pesa, pesa ni zenu. May God bless you.